Bila shaka ujambo mtazamaji wa Gadi TV, karibu sana katika dondoo za magazeti asubuhi hii ili tuweze kutazama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti haya kwa siku hii ya leo. Mkononi mwangu nimelikamata gazeti la Mwananchi. Habari kubwa zaidi inasema bunge laanza na mikopo ni ya elimu ya juu, wataka kusiwe na ubaguzi, akina Mdee watinga kama kawaida. Kuna habari picha ikiwa inaonyesha wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa bungeni hapa katika habari picha wakiwa wanaendelea na vikao vya bunge, lakini pia kuna wabunge ambao wanapita katikati wakiwa wanaendelea kuingia katika kikao cha bunge la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia habari nyingine mtazamaji nasema walioshushiwa viboko na vigogo ruksa kuwashtaki. Walioshushiwa viboko na vigogo ruksa kuwashtaki ni habari ambayo imeandikwa hapa msikilizaji, inaonyesha wanafunzi akiwa amelala chini, bila shaka huyu anapata viboko hapa. Lakini habari nyingine inasema mkasa uliomkuta kijana anayekula kilo 8 za wali chapati 70. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukafahamu pia msikilizaji kile ambacho kimeandikwa hapa. Lakini habari nyingine mtazamaji asubuhi hii inasema NIMR yapitisha dawa mpya 10 kusaidia maradhi ya upumuaji. Habari ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Nikamate gazeti Nipashe, habari kubwa zaidi nasema mbunge azua jambo mikopo elimu ya juu, nasema makato asilimia 15 ya waumiza wanafunzi, ataka serikali kufanya marekebisho. Habari inapatikana ukurasa wa pili katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia habari nyingine nasema wadaiwa sugu NHC kikangoni. Habari imeandikwa hapa katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Tume ya RC ya baini kifo dereva lori, ni ile habari ambayo ilitokea kule jijini Mbeya ndugu mtazamaji. Lakini pia habari nyingine nasema shule yadaiwa kugeuzwa makazi ya nyani na ngedere. Habari inapatikana katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Lakini habari nyingine mtazamaji katika gazeti hili la Nipashe inasema adaiwa kukamatwa na kiwanda mitambo ya kutengeneza silaha. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Nipashe, unaweza ukaitafuta na ukajisomea kwa uzuri kabisa. Lakini habari nyingine inasema matapeli watukanaji mtandaoni, dawa yao sasa yapatikana. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Lakini niachane na gazeti Nipashe, nitazame katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa zaidi nasema Kiswahili chanukia mahakamani. Habari imeandikwa hapa ikiwa inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa na jaji bila shaka hapa wanaendelea kumwapisha hapa na masuala mengine pia yakiendelea katika hafla hii inaonekana katika habari picha. Lakini habari nyingine nasema Majaliwa, ndoto za JPM zitumike kupaisha uchumi. Lakini pia habari nyingine nasema SMZ yajivunia nidhamu kudhibiti ufisadi. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Lakini pia nikitazama katika gazeti hili la Habari Leo nasema TBA yatimua wadaiwa NHC wao kunyang'anya nyumba. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia wabunge wataka mawaziri wasimwangushe rais. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nitazame gazeti Majira, gazeti huru la kila siku asubuhi. Rais Magufuli aishangaa wizara ni kwa kushindwa kutangaza nafasi za kazi baada ya kutoa kibali, awataka kujirekebisha, aagiza sheria inayozuia jaji kutumia Kiswahili kuandika hukumu ifanyiwe mabadiliko. Jaji mkuu asema kazi imeanza. Ni katika gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine nasema homa ya mapafu yatajwa kumuua dereva lori. Habari nimekwisha kujuza msikilizaji katika magazeti mengine yaliyopita. Lakini habari nyingine mtazamaji katika gazeti hili la Majira inasema serikali yaahidi kukamilisha utekelezaji vipaumbele vyote. Polisi wa mnasa mmiliki wa kiwanda cha silaha. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Majira. Habari nyingine nasema serikali yafafanua madai.
Ya C0RONA ni katika gazeti hili. Lakini pia Mdee wenzake watinga bungeni ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mtazamaji, nikiendelea kukujuza habari nyingine ambayo imeandikwa katika gazeti hili, EWURA yatangaza bei mpya ya mafuta, Zanzibar kusaini utekelezaji wa miradi ya kihistoria leo, ni katika gazeti hilo la Majira. Gazeti Uhuru ukweli daima asubuhi hii linasema Rais Dr. Mwinyi ashusha rungu kwa wasibu 80, aagiza wasimamishwe kazi mara moja, uchunguzi mkali waanza. Habari ukurasa wa pili. Lakini pia Rais Magufuli asisitiza ajira mahakamani. Habari nyingine anasema Majaliwa ahidi utekelezaji wa ilani kwa kishindo, ni katika gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine ambayo imeandikwa kwa mkolezo mkubwa kabisa na rangi nyekundu katika gazeti hili la Uhuru kweli daima inasema serikali ya waondoa hofu wananchi kuhusu C0RONA, yazima upotoshaji. Ni katika gazeti Uhuru mtazamaji, asubuhi hii ya leo. Lakini nikitazama katika kurasa za nyuma ambako kunaandikwa habari za michezo na burudani, nianze na gazeti hili la Mwananchi. Kurasa za nyuma linasema kambi Yanga da kiboko. Lakini pia habari nyingine nasema wachezaji 53 waandaliwa mchujo kwenda Olympic, ni katika gazeti hili la Mwananchi. Kurasa za nyuma gazeti Nipashe, habari za michezo na burudani, nasema majanga yazidi kuivaa Liverpool, lakini pia Simba yafuata Baraka bungeni, Yanga yajipanga kufanya makubwa, wachezaji wake nyota viongozi watamba, msimu huu utakuwa wa dash dash dash. Unaweza ukasoma katika gazeti hili la Nipashe na ukafahamu pia kile ambacho kimeandikwa. Gazeti hili la Majira kurasa wa nyuma ambako kunaandikwa habari za michezo na burudani, imeandikwa kazi watatuelewa tu, ahidi ubingwa kutua Jangwani, Ntibanzokiza aeleza ya Fiston. Ni katika gazeti hili la Majira kurasa za nyuma. Lakini pia habari nyingine mtazamaji, imeandikwa Morrison Yanga wafika Patam, ni katika gazeti hili la Majira. Nitimishe na gazeti la Mwanaspoti ambalo hili ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Ole atoa maagizo Man United. Lakini pia habari nyingine nasema Yanga wakomaa tena na Morrison, ni katika gazeti la Mwanaspoti. Sasa tunawasha Dodoma wakimbia jiji, Simba wacheka. Ni habari kutoka kwa Gomez akisema sasa tunawasha. Lakini habari nyingine inaandikwa hao Yanga kama mbele, wanaonekana hapa wachezaji wa timu ya Yanga. Lakini pia habari nyingine inasema kambi Yanga zinapasha timu tatu kwa pamoja, Fiston Saido mzuka mwingi ubingwa ule. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti la Mwanaspoti. Kurasa za nyuma mtazamaji, kuna tetesi za mastaa juu, imeandikwa Costa Chelsea mambo mazuri yaja, habari imeandikwa hivyo. Lakini nihitimishe na habari hii ambayo imeandikwa kwa maandishi makubwa kabisa yenye rangi nyeupe, inasema njia panda vigogo England wahaha kuhusu mastaa wao, na wanaonekana hapa wachezaji mbalimbali wa ligi kuu pale nchini Uingereza. Kuna Mo Salah, lakini pia kuna mchezaji huyo Sergio Kun Aguero kutoka kikosi cha Manchester City, lakini pia anaonekana mchezaji Pierre-Emerick Aubameyang kutoka katika kikosi cha Arsenal. Mtazamaji, tumehitimisha hivyo na uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 3 mwezi Februari mwaka 2021. Endelea kuitazama Gadi TV, usisahau kusubscribe na kuendelea kucomment. Mimi naitwa Michael Nanyaro.